Hatimaye CAF imeweza kupanga fixture maalum kwa ajili ya zile timu zote ambazo zinategemea kukutana kwenye hatua za awali ambazo zitaamua ni nani ataweza kwenda katika hatua ambayo inafuata ili kuweza kwenda kwenye hatua za makundi za michuano mikubwa kabisa hapa barani Afrika, kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwa michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Sasa pasipokuwa na mtazamo wa kutizama mambo mengi sana, moja kwa moja wacha tukazitizame timu zetu za hapa Tanzania, kwa maana ya Simba na Yanga, ni fixture zao zimeweza kukaeje na wameweza kupangiwa timu gani. Kwanza kabisa nikianza kwa wababe wa pale katika jiji la Dar es Salaam, Simba wameweza kupangiwa timu ya Gaborone, ambao hii timu bwana nitakueleza hapo mbele inatoka wapi. Lakini kwa upande wa Yanga wameweza kupangiwa timu ya Benguela Wiliete, ambapo nao hapa nitakuelezea nao walitoka wapi. Lakini Singida Black Stars wameweza kupangiwa timu ya Rayon Sport, lakini Azam wameweza kupangiwa timu ya El Merreikh Bentiu, ambao wataweza kukutana nao katika hatua ambayo ni ya kwanza, yani zile preliminary round kwa ajili ya kuweza kwenda katika second round, kisha waweze kwenda katika zile hatua za makundi sasa moja kwa moja. Sasa nikianza kwa upande wa Simba ambao wao wameweza kupangiwa Gaborone United, ni kwamba hii timu ya Gaborone United ni timu ambayo inatoka pale katika nchi ya Botswana, wale wacheza makilikili wale ndo huko ambapo hii timu ya Botswana ama hii timu ya Gaborone inatoka, ambapo hii timu ilikuwa ni mabingwa wa nchi hiyo wa ligi ya Botswana kwa mwaka ambao umeweza kupita, ambapo waliweza kuwa na pointi 66 ambayo ilikuwa ni tofauti ya alama 6 kwa timu ambayo ilikuwa ikiwafuatia nyuma yao. Na tukienda kuangalia sasa katika historia yake katika haya mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League ni kwamba hii timu haijaweza kuwahi kuvuka, iwe ni kwenye shirikisho iwe ni kwenye Champions League huku klabu bingwa barani Afrika, haijawahi kuvuka hatua ya pili, kwa maana kwamba yenyewe ikijitahidi sana itashinda preliminary round ya kwanza, lakini inapoenda kucheza katika hatua ambayo inakuwa ikifuata, mara nyingi imekuwa ikipoteza na hivyo haijawahi kuingia makundi. Kwa lugha rahisi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo kwa Simba ni underdog, yani ni timu ambayo ni underdog na Simba ndo timu ambayo inaingia kama favorite zaidi hata itakapofika kwenye wakati mchezo huu utakaokuwa ukichezwa. Kwa hiyo Simba ana nafasi kubwa sana, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, ya kuweza kufuzu na kwenda katika hatua ambayo inafuata kulingana na profile ya hii timu ambayo anaenda kucheza nayo. Vinginevyo labda hii timu iweze kuja kwa namna ya tofauti kabisa, tofauti na vile ambavyo watu wengi tumekuwa tukiitizama. Ni timu ambayo haina nguvu ukilinganisha na vile timu ya Simba ambavyo ilivyo mpaka hivi sasa, inashika nafasi ya 5 katika rank za CAF hapa barani Afrika. Lakini tukiachana na hiyo, tukienda kwa majirani zao wa Yanga, wenyewe wameweza kupangiwa timu ya Benguela Wiliete, ambapo nikianza tu kukupa taarifa juu ya hii timu ni kwamba ni timu ambayo inatoka kwenye ligi ya Angola, Angolan League huko ambako inatoka, na timu hii iliweza kushika nafasi ya pili katika msimu ambao uliweza kutamatika, ambapo mshindi wa kwanza alikuwa ni Petro de Luanda, ambaye huyu ndo alifanikiwa kuwa bingwa akiweza kumzidi huu timu ya Benguela Wiliete kwa points 8 tu ambazo ni nyuma ya timu hiyo. Kwa hiyo ni timu ambayo na yenyewe haijawahi pia kuweza kuingia katika hatua ya makundi hapa barani Afrika. Ni timu tu ya kawaida ambayo haitishi ukilinganisha na vile ambavyo wababe wa hapa Tanzania Yanga jinsi ambavyo wamekuwa wakitisha na jinsi ambavyo wamekuwa na uwezo mkubwa, na hususan hata kwa hizi miaka ya hivi karibuni kuwa ni timu ambayo inatishia hata kuweza kufika kwenye hatua za fainali na kuweza kufika kwenye hatua za robo fainali. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa Yanga ni timu ambayo ni ya kawaida sana, kwa sababu Yanga ukianza kuilinganisha kimabavu, Yanga kiuwezo, wachezaji, kimbinu, kila kitu, Yanga bado inakuwa iko juu ya hii timu ya Benguela Wiliete. Kwa hiyo ni timu ambazo zimeweza kupangiwa Benguela Wiliete pamoja na Gaborone, ni timu ambazo hazitishi ukilinganisha na vile ambavyo Yanga na Simba wana msuli mkubwa mbele yao.